Chrissy Teigen, mwanadada au mwanamitindo huyu kutoka pale nchini Marekani, aliweza kuikosoa vikali kabisa ikulu ya Marekani, na hii hapa ni baada ya kumsema vibaya kabisa rais wa zamani wa Marekani ambaye anajulikana kama Donald Trump kwa kumshambulia Selena Gomez baada ya kuonesha huruma kwa wahamiaji. Chrissy Teigen ambaye ni mwanadada mwanamitindo huyu, lakini pia tunamtambua kama mke wa mwanamuziki John Legend, alionyesha kuchukizwa sana na ishu ya Donald Trump kumkosoa mwanadada Selena Gomez. Hivi karibuni Selena Gomez alionyesha huruma kubwa sana kwa wahamiaji ambao walikumbwa na sera mpya za uhamiaji za Rais Donald Trump kupitia video za kihisia ambayo aliyoshiriki pale Instagram. Katika video hiyo ambayo baadaye alifuta, Gomez alionekana akilia na kueleza masikitiko yake kuhusu athari za sera hizo kwa familia za wahamiaji. Katika kujibu, utawala wa Trump ulitoa video kupitia akaunti rasmi za ikulu kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na X ambayo ni Twitter ya zamani. Video hiyo ilionyesha akina mama watatu ambao watoto wao walidaiwa kuuawa na wahamiaji wasio na vibali. Akina mama hao walimkosoa Gomez wakitilia shaka uhalisia wa hisia zake na ubunifu na kumsifu Trump kwa msimamo wake mkali zaidi dhidi ya uhamiaji. So mwanadada Chrissy Teigen ambaye ni mwanamitindo mkubwa kabisa aliweza kumkosoa rais wa Marekani kwa kuandaa video hizi ambazo zilipostiwa kupitia mitandao ya kijamii ya Ikulu, wakionyesha ya kwamba Selena Gomez kwa the way ambavyo aliweza kuonesha hisia zake alikuwa hayupo sahihi. Chrissy Teigen alisema ya kwamba nampenda Selena Gomez, huruma haipaswi kudharauliwa au kufanywa mzaha, na kitendo cha Ikulu kutumia muda wake kutengeneza video kama hii ni cha kuchukiza, cha kipuuzi na tabia ya kushindwa. Moja katika vitu ambavyo aliweza kufunguka Chrissy Teigen, moja katika wanamitindo wakubwa sana kutokea pale nchini Marekani, lakini pia tunamtambua kama mke wa msanii mwanamuziki mkubwa kabisa ambaye anajulikana kama John Legend. Mzozo kati ya Trump pamoja na Chrissy Teigen ulianza kwenye Twitter ambao kwa sasa tunajua kama X wakati wa utawala wa Trump 2017 mpaka 2021. Hapa kuna maelezo ya undani zaidi. Chrissy Teigen alihusika katika ukosoaji wake kwa Trump. Alijulikana kwa kutumia Twitter kumkosoa hadharani kabisa Donald Trump kwa maamuzi yake ya kisiasa, kauli zake za uchochezi pamoja na sera zake. Alikuwa mstari wa mbele kabisa katika kukemea jinsi ambavyo Trump alivyoshughulikia masuala kama vile sera za uhamiaji, matumizi ya lugha ya kibaguzi na ya uchochezi katika siasa, lakini pia alihusika katika ukosoaji wa jinsi ambavyo alishughulikia maandamano ya haki za watu weusi, Black Lives Matter, pamoja na unyanyasaji wa polisi. Lakini pia rais wa Marekani ambaye anajulikana kama Trump aliweza kumzuia Chrissy Teigen kwenye Twitter mnamo mwaka 2017 kutokana na ukosoaji wake wa mara kwa mara. Trump aliweza kumzuia Chrissy Teigen kwenye Twitter. Alikuwa miongoni mwa watu mashuhuri kabisa ambao walipigwa marufuku kumwona Trump mtandaoni, japo lilizua gumzo kubwa sana na mjadala mkubwa sana kuhusu uhuru wa kujieleza. Lakini pia mwaka 2019 Septemba pale, Rais Donald Trump alitoa malalamiko yake kwenye Twitter ya kwamba hakupatiwa sifa za kutosha kwa juhudi zake katika mageuzi ya haki ya jinai. Katika tweet yake alimshambulia John Legend pamoja na mke wake ambao anajulikana kama Chrissy Teigen, akimrejeshea Chrissy Teigen bila kumtaja jina. Na baada ya kuona hilo jambo, Chrissy Teigen aliweza kumjibu kwa kumuita CAB, ambao ni moja katika matusi makubwa sana ambayo lilimaanisha mtu mwoga na asiyekuwa na msimamo. Tweet hiyo ilivuma sana na watu wengi walimuunga mkono kwa kumkemea Rais Donald Trump. Lakini pia baada ya Trump kuondoka madarakani, Chrissy Teigen alihifadhi uhusiano mzuri na ikulu ya Marekani chini ya utawala wa Joe Biden. Alikuwa ni mmoja katika watu mashuhuri kabisa ambao waliunga mkono kampeni za Joe Biden dhidi ya Trump mwaka 2020. Hata hivyo, mwaka 2021 baada ya Biden kushinda, Teigen alimuomba Rais Biden amzuie au unblock kwenye akaunti rasmi ya Twitter ya White House ambao ni POTUS, POTUS, kwa sababu alihisi ya kwamba anataka kuwa huru tena kusema lolote bila ya kujizuia. So tuliona ya kwamba Chrissy Teigen alikuwa ni moja katika wakosoaji wakubwa kabisa wa Rais Donald Trump kwenye mitandao ya kijamii. Alitumia sauti yake kukemea sera pamoja na kauli zake. Mgogoro wao ulifika kileleni mwaka 2019 wakati ambapo Trump alipomuita mke mwenye mdomo mkubwa na Teigen alimjibu kwa tusi kali kabisa ambalo lilionekana sana mtandaoni. So mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment ni kitu gani ambacho umeweza kukiona kwa Chrissy Teigen dhidi ya Rais Donald Trump.
Ni kweli ya kwamba Donald Trump amezingua kusambaza video ile pale baada ya Selena Gomez kuonesha hisia zake? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ, Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.